Huenda tukasema huku ndio kupatwa kwa lugha ya Kiswahili kufuatia tukio hili la wimbo wa taifa kuimbwa kwa lugha ya Kiswahili na wanafunzi wa kidato cha pili na cha nne katika chuo kikuu cha Ain Shams kilichopo nchini Misri. Wimbo huu wa taifa umeimbwa katika hafla ya wahitimu masomo iliyofanyika katika chuo kikuu cha Ain Shams, ambapo wimbo huo umesikika ukiimbwa sehemu ya kwanza ya Mungu Ibariki Afrika.
Africa ibariki, Africa tubariki.
Ndiyo, hii ni maana ya kwamba lugha ya Kiswahili miongoni mwa lugha pendwa duniani na watu mbalimbali huvutiwa zaidi kuzungumza na kujifunza kama ilivyo kwa vijana wengi nchini Misri, Uchina na maeneo mengine. Mtazamaji, nisikunyime uondo, wacha na wewe usikie namna ambavyo wimbo wa taifa sehemu ya kwanza ulivyoimbwa kwa bashasha kabisa. Oh, mashallah.